Kisima cha ubatizo ambacho vijana hao kwa wiki moja kimekamilika. Ni jambo la ajabu sana ambalo Mungu ametenda kabisa katika jimbo hili la CTF. Kwa kweli kazi inaendelea vizuri, kazi ya Bwana. Kwa kweli tunajivunia kuwa na viongozi ambao kwa kweli wanaipeleka kazi mbele. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana sana sana. Kwa kweli kazi ya Mungu inaenda vizuri sana. Hili ni eneo kubwa sana, zaidi ya eka moja hapa, zaidi ya eka moja. Washiriki wanajitoa kushirikiana na viongozi wao. Kwa kweli kazi inaenda vizuri sana. Huyu ndiye Pastor Isaya, Zawadi Isaya. Ni mmoja kati ya wahudumu katika eneo hili la eneo la inaitwa Zejele, effort ya wiki mbili. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana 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 kwa utume wake pia. Ajabu sana, hii ndilo kanisa kubwa ambalo linajengwa hapa eneo la Zejele. Zejele iko eneo la Dodoma, wilaya ya Chipanga, eneo la Chipanga. Kwa kweli kazi ya Mungu ya utume inaendelea vizuri sana. Hili ndilo kanisa la awali ambalo walikuwa wakisali hapa eneo hili la Zejele, walikuwa wakisali hapa. Lakini hili ni kanisa, lakini pale kuna kanisa jingine ambalo linajengwa, kanisa kubwa, na vijana wako hapa wa mtaa wa Kikuyu wanashirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kazi ya utume wa Mungu ya nitakwenda, I will go, I will go, I will go, I will go. Wameweka kambi sehemu hii, sehemu hii, sehemu hii. Wameweka kambi na kazi inaendelea kama jinsi tunavyoona. Hawa ni ng'ombe ambao wanasomba vitu mbalimbali kwa sababu ya material, maji, kwa sababu ya maji, wanasomba maji kwa ajili ya kuja kunyunyizia, kuendelea kwa sababu ya ujenzi na kujaza kisima maji kwa sababu ya ubatizo mkubwa katika siku ya leo. Kwa kazi ya utume inaendelea katika eneo hili, watu wanajitoa kwa ajili ya kufanya kazi. Watu wanajitoa kwa ajili ya kufanya kazi. Kweli jina la Bwana litukuzwe sana. Kumbuka inawaletea moja kwa moja matangazo na haya matangazo toka moja kwa moja na rekodiwa kutoka katika channel ya Afya na Raha International TV, na inawafikia moja kwa moja watu toka sehemu nyingine ambao ni washiriki waone kazi hii ya Mungu inavyopaswa kufanyika na kazi ya Mungu jinsi inavyoenda mbele. Uwe na moyo wa kufanya kazi na Mungu kwa kweli anazidi kuwabariki. Hao ni vijana ambao wanajitosa. Hao ni vijana ambao wanafanya kazi ya utume. Wameweka kambi hapa kwa wiki nzima. Wamefanya kazi kubwa sana. Kwa Mungu azidi kuwabariki sana. Mungu azidi kuwabariki sana. Wao ni mfano kwa ajili ya vijana wengine. Wako wengi zaidi, hawa ni baadhi tu ya vijana ambao wanafanya kazi hiyo katika eneo hili. Kutoka katika mtaa unaitwa Kikuyu. Mtaa Kikuyu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mimi naitwa Dr. Naftali Lugendo kutoka katika eneo la South Nyanza Conference. Ni mmoja kati ya wahudumu katika mkutano huu katika effort inayofanyika katika eneo hili la Zejele, eneo la kati mwa Tanzania. Kwa kweli watu wengi wanabarikiwa sana kama jinsi mlivyoona kuhusiana na shughuli zinazoendelea hapa. Kanisa liko linasimama, vijana wanafanya kazi kwa pamoja, viongozi wa katika eneo hili wanajitahidi kuhakikisha kazi ya Mungu ya utume wa I will go, nitakwenda, unaenda vizuri sana. Kwa watu wa Mungu nawatia moyo kwamba hivi wakati huu wa sasa si wakati wa kukaa. Huu ni wakati wa kufanya kazi ya Mungu ili injili yetu ipate kuendelea mbele, afu tujiandae kwa ajili ya ujio wa Yesu mara pili. Tutayarishe watu kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo. Nashukuru sana kwa ajili ya channel ya Afya na Raha TV International kwa ajili ya kuchukua tukio kama hili na kuona umuhimu wa kuchukua baadhi ya matukio katika eneo hili, kuona kazi ya Mungu jinsi inavyoenda. Mungu awabariki sana.